Lengo la kwanza ilikuwa kusogeza huduma za uchunguzi na matibabu ya moyo karibu na wananchi. Tunajua ukubwa wa tatizo la magonjwa ya moyo katika nchi yetu, lakini pia katika mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa kuwa kuna uhaba wa madaktari bingwa wa moyo katika ukanda huu, ilitubidi kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa kuandaa hii kambi maalum kwa ajili ya kutoa huduma za matibabu ya magonjwa ya moyo. Mpaka leo tumehudumia wananchi zaidi ya 500 wamepata uchunguzi wa magonjwa ya moyo, lakini pia kupata matibabu. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia programu hii ambayo imewezesha kusogeza huduma za matibabu ya moyo katika mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa wananchi wa Shinyanga na mikoa jirani.
Kwa ajili ya malengo makubwa matatu. Cha kwanza, ku screen, kufanya uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Lakini pili, kujenga uwezo kwa madaktari wa hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Lakini tatu, kugundua magonjwa mapema na kutibu yatakayowezekana na yasiyowezekana kuyapa rufaa kwa ajili ya matibabu zaidi katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Tumefanya uchunguzi wa magonjwa ya moyo kwa zaidi ya wagonjwa 500 na asilimia kubwa walikuwa ni watu wazima, na magonjwa zaidi yaliyoonekana ni shinikizo la juu la damu, magonjwa ya moyo yanayotokana na moyo kushindwa kufanya kazi vizuri, lakini pia magonjwa ya moyo yanayotokana na uzazi. Zaidi ya wagonjwa 50 tumewapa rufaa kwenda taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya matibabu zaidi.
Kuja kucheki matibabu ya moyo. Mimi natanguliza kutoa shukrani kwa huduma hii tuliyoletewa. Kunakuwa na kaunafuu kake kwa kweli, kwa sababu hapa Hungumalwa si karibu.
Huyu mzee wetu ilikuwa kwamba tungeenda labda Bugando, lakini kwa kuwa huduma imekuja karibu, tunashukuru. Na ndio leo tumemleta kwenye checking tena ya pili. Hii huduma tunaiomba sana kwa kuwa imekaribia hapa karibu, inatusaidia hususan ambao wanatoka mbali. Kuna wengine wanatoka mbugani, shida. Lakini kitu ambacho nakiomba serikali ijitahidi mabarabara, namna ya kufika kwenye huduma.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.